Songa mbele.
Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Oh, Yesu anakuambia wewe songa mbele.
Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Ah, Yesu anakuambia leo songa mbele.
Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Usiangalie watu wanasema nini, songa mbele.
Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Usitake watu wote wakupende wewe, songa mbele.
Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Usiangalie hali unayopitia, songa mbele.
Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Oh, Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Oh, Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Oh, Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunamwimbia nani?
Tunamwimbia Yesu.
Sifa ni za nani?
Sifa ni kwa Yesu.
Sifa ni za nani?
Sifa ni kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Oh, Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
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 Songa mbele, alimwambia Musa, songa mbele.
Bwana alimwambia Musa, songa mbele.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Oh, mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Oh, mimi na wewe tu mabalozi Hakuna Mungu kama Yesu. Yeye anastahili, yeye anastahili kuinuliwa, yeye anastahili kuabudiwa. Hakuna mwingine zaidi yake, yeye peke yake. Hey. Oh, wewe Baba, oh, ni Yesu peke yako. Oh, mbinguni. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Imba Baba, oh Baba, oh sifu Baba, oh Baba, oh mbele zako mimi imba mikono yangu, oh mimi Baba, imba tena Baba, oh wewe Baba, oh takatifu wewe, oh Baba, oh ni wewe peke yako, oh tunakuinua Baba, oh hakuna mwingine, oh kwako Baba, imba tena Baba, oh wewe Baba, oh mtakatifu wewe,
Kuna wanandoa, hebu onyesha mikono. Wanandoa. Wanandoa. Wengine vijana. Nyie mnasubiri nini nyie vijana? Nyie vijana nyie. Wakati ndio huu bwana. Haleluya. Basi nimesimama hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Nisiwe na maneno mengi, lakini leo ni siku ambayo tunakutanika kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ambayo wafanyakazi waliopata nafasi ya kutoka kazini wanakuja kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu na kulisikiliza neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nina imani kabisa wewe ulioko mahali hapa umekuja kwa nia moja tu, kwa ajili ya Mungu peke yake. Haleluya. Mimi najua kuwa ninyi si washirika ila ni wanafunzi. Hata mimi ni mwanafunzi, sio mshirika. Mwanafunzi ni yule ambaye anajifunza siku zote. Na mwanafunzi ana vitu ambavyo anahitaji kuwa navyo. Haleluya. Si wote tumepitia wanafunzi. Darasani ulikuwa unaenda na nini na nini?
Peni na daftari.
Peni na daftari. Ikiwezekana na vitabu vile ambavyo walimu wanatuongoza kwa ajili ya kujisomea, kwa ajili ya kufanya masomo yetu yaende vizuri, si ndio? Kwa hiyo nina imani kila mmoja na Biblia. Nina imani kila mmoja na notebook, ana daftari na peni. Maana yake amekuja kujifunza neno la Mungu. Wenye Biblia wanyoshe juu. Wenye madaftari yao waunganishe juu. Haleluya. Kuna wengine hawana. Kuna mengine yatakupita ambayo ni ya muhimu, ambayo yangekusaidia kwa baadaye, lakini yatakupita. Ni vizuri utunze kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anakuwa na daftari, kalamu na Biblia. Yaani jitengenezee utaratibu huo, utafanikiwa sana katika masuala ya kiroho. Haleluya. Utafanikiwa sana. Lakini kama mnakuja tu kusikiliza, manake utakuwa umekuja kusikiliza tu kama siku ya Jumapili ambavyo anasema Jumapili ni siku ya kusali, lakini hutoki na chochote. Na ndiyo maana tunakuwa na Wakristo au waumini wale waliozoelea kanisa tu, hana mabadiliko. Mabadiliko ni pamoja na kujifunza, ni pamoja na kupata ufahamu na kupata maarifa. Maarifa huwezi kuyapata kwa kusikiliza tu, lazima pia uyaandike. Ufahamu hauji tu kwa kusikia tu, pia lazima kile unachokisikia katika ufahamu wako ukinote pale pembeni, ili baadaye unapokana kutulia. Mshamuona ng'ombe au mbuzi? Mbuzi wanapoenda katika malisho huwa wanakula majani. Wanakula majani kama vile kuna mfuko wanahifadhi. Haleluya. Wanahifadhi, wanahifadhi, wanahifadhi kutwa nzima. Yaani hana muda, nini kidogo tu anahifadhi kidogo. Baadaye akirudi kwenye zizi unakuta amelala, anacheua kidogo kidogo, anatafuna upya. Haleluya. Wachungaji nafikiri mnanielewa, waliochunga mbuzi, ng'ombe. Hiki kitu mkikiangalia, mkisome, kila jambo linakuwa na makusudi na lina maana yake. Kwa hiyo hata neno la Mungu unapolisikia, ukaliandika, ukalihifadhi, baadaye sasa unakaa unaanza kulipitia tena upya, unacheua, unasema hapa alikuwa anamaanisha nini? Unaanza kulitafuna tena upya, unalitafuna, unapata kitu kizuri ambacho kinaenda tumboni, kitu kizuri kinachoingia rohoni, kitu kizuri kitakachoenda kukujenga katika maisha yako ya kiroho. Haleluya. Sasa Kuwa na vitu kama hivyo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Usitengeneze mazoea ya kuabudu tu, tengeneza mazoea ya kujifunza neno la Mungu na kukua na kuongezeka katika kiroho. Haleluya! Tufunike macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu uketie palipo juu sana, unayetupenda, na siku ya leo Mungu imekupendeza tuwepo katika sura na juu ya nchi hii uliyoiumba kwa mikono yako. Ni kwa neema yako tu sisi kuwepo mahali hapa, ni kwa neema yako tu sisi kukutanika mahali hapa. Jehova, tunakukaribisha katika ibada hii. Jehova, tunakukaribisha katika kujifunza neno hili. Kila mmoja wetu naomba ukamfungue masikio yake, ukafungue fahamu zake, ukafungue milango yake ya fahamu, moyo wake ukalipokee neno hili ambalo Mungu kwa siku ya leo imekupendeza Jehova, watu wako hawa Baba walipate, walisikie na wakajifunza kupitia neno hili. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Huwa mimi napenda kusikia sauti zikisema amen, nasikia sauti ya amen. Lakini mkikaa kimya, sisi tukiwa huku mbele huwa tunatambua. Yaani nikikuangalia tu usoni natambua huyo hayupo pamoja na mimi, yule yuko pamoja na mimi. Kwa naomba mawazo yote, sisi tumekuja kumwabudu Mungu. Kuna wafanyakazi ambao saa 6 saa 7 wanaondoka haraka haraka, wanyoshe mkono. Saa 6 saa 7 wenyewe wanawahi labda shift ya mchana. Lakini wengine amenyosha mmoja, wengine waliobaki wote tumekuja kwa ajili ya Bwana. Leo ni siku ya nani? Mwambie mwenzako leo ni siku ya nani? Usifanye haraka kuondoka katika nyumba ya Bwana. Unawahi nini? Unawahi nini? Siku ya leo umeichagua kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Sisi kwetu pale HICC tunajua kuingia kanisani, lakini kutoka mzee wangu wa kanisa, kutoka sio tunatoka mpaka saa 3 saa 4 usiku. Na mnapoona mafanikio na maendeleo, msifikiri yanakuja hivi hivi. Haleluya. Kuna kujituma, kuna kujitoa, kuna kujitoa dhabihu. Mnapoona huduma imeendelea kwa mtu, msifikiri ni hivi hivi. No. Kuna juhudi zipo pale. Kuna muda umepewa wa kufanya yale. Kuna nafasi imetolewa kwa kufanya yale. Na ndio maana vinaonekana kwa watu sema, I say jamaa si rahisi. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika mambo ya kiroho, lazima muda wako mwingi uutumie katika masuala ya kimungu, sio masuala yako ya kibinafsi. Haleluya. Narudia tena. Ukitaka tena sio kiroho tu, hata kimwili. Manake unapofanikiwa kiroho, yale mafanikio ya kiroho yana reflect maisha ya kimwili. Yaani ukishafanikiwa kiroho, automatically kimwili utafanya nini? Utafanikiwa tu. Na ni kanuni ambazo Mungu ameziweka, wala sio wanadamu. Biblia inasema mtafuteni kwanza mimi na haki yangu, na hayo mengine yote nitafuteni kwanza mimi, sio wewe utafute kwanza vya kwako. Haleluya. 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 Tumia muda wako mwingi katika masuala ya Mungu. Haya ya hapa yanapita. Leo tunajifunza somo zuri. Mimi kwangu nasema ni somo zuri kwa sababu limenifungua. Na mimi napenda na wewe pia leo hii nikufungue pia. Ahadi ya Mungu juu ya mafanikio yako. Ahadi ya Mungu juu ya mafanikio yako.
Tunapozungumzia mafanikio, kila mmoja anahitaji katika maisha yake awe na mafanikio, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili. Haleluya! Hivi tulivyo tunahitaji tuwe na mafanikio. Pilika zote tunazoziona tunazizunguka huko duniani, wapi tunapishana, wa Mahonda wanaenda mjini kutafuta pesa, wa mjini wanakuja Mahonda kutafuta pesa. Tunatafuta nini? Mafanikio. Haleluya. Kuna washirika wengine hapa wanaenda kusali wapi? Mjini. Na wa mjini wanakuja kusali huku, wanakuja kutafuta mafanikio. Haleluya. Kwa hiyo somo la leo, ahadi ya Mungu juu ya mafanikio yako. Andiko la kusimamia, kuna Mithali 10 sura ya 15 mstari wa 6. Mimi sioni vizuri jamani, ambao watakuwa wanapata kwa haraka wawe wanakuwa kwa haraka haraka wananisaidia. Mithali sura ya 15 mstari wa 6. Yote mmefika vizuri?
Amen.
Twende pamoja. Naomba tuende kidogo kidogo kwa faida yako, wala usiwahi kuondoka. Hakuna unachokikimbilia. Usikae unatoka hapo unaenda kukaa kijiweni wakati kuna mambo yaliyosalia. Utanilazimisha niende haraka haraka, halafu nakosa vitu vya kukusaidia. Haleluya. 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 Mmeshapata wote? Neno la Mungu linasema hivi: katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa taabu tu. Haleluya. Katika nyumba ya mwenye haki, katika nyumba ya mwenye haki. Naomba uweke kichwani, nyumba ya mwenye haki. Yawezekana ni nyumba yako au ni nyumba yangu, watu wenye haki. Haleluya. Weka kichwani hiyo, igonge hiyo kichwani, ipigie mstari. Katika nyumba ya mwenye haki, katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi. Haleluya. Haya, Mithali 22 mstari wa 4. Tumefika eh? Tumefika eh? Tasoma pia. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Haleluya. Haleluya. Tunaposoma andiko la Mithali 15 mstari wa 6. Mstari wa 6. Katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona jinsi ambavyo mtu mwenye haki ndiyo mwenye vitu. Hapo nazungumzia jamani masuala ya kimungu. Inawezekana usiwe na haki na ukawa na vitu. Haleluya. Nafikiri mbele mtanielewa.
Kutokana na andiko hili inasema mtu mwenye haki ana akiba katika nyumba yake. Tujifunze kidogo, tusome Ayubu 1 mstari wa kwanza. Tutaka tuangalie baadhi ya watu waliofanikiwa wakiwa katika haki. Tuone ni jinsi gani ambavyo wao walifanikiwa. Walikuwa ni watu wa namna gani mbele za Mungu. Mimi sihubiri, nafundisha. Ndio maana nasema tuandae na madaftari. Haleluya. Tumefika eh? Neno la Mungu linasema hivi: palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Haleluya. Haleluya. Stori ya Ayubu kwa wale wasomaji wa Biblia siwezi nikaielezea, najua unaifahamu. Lakini hapa kwa mwanzo tu nasema palikuwepo na mtu katika nchi ya Usi ambaye alikuwa anamcha nani? Bwana, na alikuwa mnyenyekevu na mwelekevu, aliyeuchukia nini? Uovu. Ukiisoma Biblia vizuri, Ayubu alikuwa ni tajiri mkubwa mno katika ile nchi, na ndio maana hata Biblia inamuelezea vizuri. Alikuwa na vitu vingi Ayubu. Lakini kwa nini alikuwa na vitu vingi? Alikuwa na vitu vingi katika mwili, lakini huyu mtu alikuwa na mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Kwa vile vitu vingi vya kimwili vilitokana na mahusiano mazuri ya kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu alikuwa anambarikia tu pale, kwa sababu alimuona Ayubu ni mwenye haki. Haleluya. Haleluya. Na ukishakuwa na haki mbele za Mungu, Mungu anaachilia kibali juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile baba ana watoto. Wale watoto wanajua haki yao juu ya baba yao. Wale watoto wanajua kabisa sisi hatuna makosa ambayo baba anaweza akatuhukumu. Yule mtoto anapokuja kwako kukuomba chochote, kwa kuwa anajijua ana haki kwa baba, sijamkosea wala sina makanyakanya mbele ya baba, na baba anajua kabisa, anamshuhudia mwanaye kuwa ni mwanangu ambaye ni mtulivu na ni mnyenyekevu na ni mwaminifu. Mtoto anapokuja kwa baba akasema, baba, najua nina shida na kitu fulani, aidha pesa. Yaani baba, haraka iwezekanavyo, labda ikute huna hicho kitu au ameomba hicho kitu nje ya uwezo wako. Haleluya, haleluya. Akiomba kile kitu, labda baba, naomba nunulie gari, alafu wewe mwenyewe hata baskeli huna, hapo kweli utasema mwanangu, kwa kweli gari sina, sina uwezo wa kukupa. Lakini baba, naomba shilingi 100 nikanunue pipi. Shilingi 100 iko mfukoni, haraka akasema asante mwanangu, nakupenda, nenda kanunue. Haleluya. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Tunapokuwa tuna haki mbele za Mungu, ni rahisi kwenda mbele za Mungu, si ndio? Eh? Kwa sababu Baba, angalia maisha yangu. Baba, angalia. Kwa kweli wewe ulisema mali na fedha ni vya kwako, dhahabu ni za kwako. Baba, mimi na haki mbele zako. Baba, angalia. Nenda kwa mbele za Mungu ukiwa na hoja. Haleluya. Nenda mbele za Mungu ukiwa na hoja, na hoja zinatoka kwenye Biblia. Hapa Mister Mungu ametengeneza kanuni. Haleluya. Haleluya. Ametutengenezea kanuni, lakini sisi hizo kanuni hatuzifuati. Tunapuyanga tu. Yesu unione. Ndio maana hata maombi yetu ni ya kulalamika mengi, na ndio maana hata maombi yetu mengi hayana majibu, Haleluya. Maombi yetu hayana majibu. Tunatumia nguvu nyingi for nothing. Hakuna chochote tunachokipata. Ni kwa sababu yawezekana tunaomba nje ya kanuni alizotuwekea Mungu. Haleluya. Haleluya. Ayubu alikuwa ni tajiri, lakini Ayubu alikuwa na sifa gani mbele za Mungu? Alikuwa ni mwadilifu, mnyenyekevu. Kumbe unyenyekevu nao na kumcha Bwana, kumbe ni sehemu fulani ambayo Mungu anatuona sisi tuna haki mbele zake. Wala Mungu hawezi kutunyima kwenye hazina yake. Haleluya. Haleluya. Haya, turudi tena. Tusome katika Wakorinto wa pili mstari sura ya 6 mstari wa 14. Na ni kwa nini hili limekuwa ni tatizo? Hili ni tatizo. Haleluya. Hili ni tatizo. Kwa mtu anayeandika chini kidogo, ruka kama mstari, andika tatizo. Halafu andika kwamba kwenye hili tatizo watu hawafuati utaratibu aliouweka Mungu. Watu, tatizo hili, watu hawafuati utaratibu aliouweka nani? Mungu. A, watu hawaitafuti haki ya Mungu kwanza. Yaani tunataka Mungu afanye jambo juu ya maisha yetu, yawe ya kiroho, yawe ya kimwili, lakini kabla ya kutafuta haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamdai Mungu kwanza kabla hatujawa na haki mbele za Mungu, hatujapata kibali mbele za Mungu. Kumbuka mimi na wewe na yule aliyoko kule nje, hivi tulivyo na kuishi ni ile neema ambayo Mungu ameiachilia kwa watu wote, walio wema na wabaya, wananyeshewa mvua wote, wanawakiwa jua wote. Hii ni neema tu ya watu, lakini kuna special kutoka kwa Mungu ambao sisi tunaitwa wana wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Hii ndio tunayojifunza. Achilia na hii neema ambayo kila siku unapata riziki unakula. Hata yule mwizi anapata, hata lile kahaba linapata, sinaenda kujiuza linapata, si ndio? Hata yule mchawi anapata. Hii ni neema ambayo Mungu aliumba wema na wabaya. Hii neema ni ya wote, lakini kuna neema nyingine ya wana wa Mungu, ya wana wa Mungu, ambayo hii neema lazima uendee katika utaratibu wa kimungu. Haleluya. Haleluya. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Kuna mtu mmoja ananielewa? Neema ya Mungu ambayo ametupatia, ametupa nafasi, lakini akatupa fanya 1, 2, 3 ili upate hivi hapa. Kwa sasa watu hatufuati utaratibu wa nani? Wa Mungu. Hilo ndilo tatizo kubwa. Ushaandika tatizo eh? Tumeshafika kwenye Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Aliyepata asome.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza?
Haleluya.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Sisi tunaishi na watu ambao hawaamini wengine, si ndio? Msifungiwe nira nao hao. Haleluya. Kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Jamani, kumbukeni tulikuwa tunazungumzia masuala ya haki. Kuna urafiki gani kati ya haki na uasi? Tunamjua mtu ambaye amehesabiwa haki tayari ana kibali mbele za Mungu. Lakini tunapomzungumzia mtu mwasi, manake mtu ambaye ameasi ni yule ambaye anaenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Hakubaliani na yale ambayo Mungu ametuagiza. Kwa ni kinyume chake. Mtu ambaye hakubaliani na utaratibu wa Mungu, huyo ndiyo mwasi. Sasa neno la Mungu linasema hivi, kuna kitu gani hapa kati ya haki na uasi? Nyinyi ambao tayari mshakuwa katika neema, mshakombolewa. Kwa nini mnachangamana na wasiokuwa na haki? Wakati wewe tayari umeshakuwa na nini? Na haki. Muda wako itakiwa utafute haki yako mbele za Mungu ili uendelee kubarikiwa. Unajichanganya, unarudi huku. Unajichanganya, unakuja huku. Ndio maana unakuwa unafika sehemu unaanza kulaumu. Mungu hunioni. Hata kusimulia unasema, kwani nishamuomba Mungu sana, lakini sijaona majibu. Zile ni lawama unampa Mungu. Kumbe wewe mwenyewe hujatafuta kwanza nini? Haki. Umejichanganya wasio amini. Na wasioamini nao tena nao wana haki yao, ukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Asiyeamini naye ana haki, kwani si yupo? Tunamwona anaendesha gari, tunamwona na majumba, tunamwona anazaa, tunamwona anafanikiwa. Ni haki, lakini hiyo haki ni wewe mwenyewe umekuwa na maamuzi ya kuchagua. Maana kuna pande hizi mbili. Kuna pande ya haki, kuna pande ya uasi. Kwani hatuoni watu wanaenda kutafuta fedha kwa waganga wa kienyeji? Hatuoni watu wanaenda kuwafanya watoto wao mandondocha? Hatuoni watu wanaenda kumuua baba yao, mama yao, mke wake, watoto, shangazi, eh? Hatuoni au hatusikii? Mama kwetu Mbeya, hata mke wangu ni mtu wa Iringa, ni Mnyarukono, Mhehe huyu. Ule ukanda wa Iringa na Mbeya walio wengi, umesema ulikuwa Songwe, huyu anaweza akawa shahidi. Matajiri walio wengi wanatafuta fedha kwa waganga wa kienyeji. Haleluya. Amepata haki ya kupata fedha, anasema heri nikae miaka 15, lakini niwe katika utajiri mzuri, nile bata tu, magari mazuri, yale mabasi mnayoyaona yanaenda mikoani yale. Mtu amechagua miaka 20 tu, ikiisha miaka 20 anadondoka chini pia, umaskini unarudia pale pale. Yeye anakufa na biashara zote zinakufa, hata mtoto harithi, wanabaki maskini wa kutupa, mwana wa uasi. Haleluya. Lakini akili za watu wanadamu wanapoona katika wale wana wa uasi, ndipo akili inatoka tena huku kutafuta haki ya Mungu. Sasa inarudi kwenye uasi, anasema mbona jamaa amefanikiwa haraka haraka? Kwa sababu tunataka mafanikio ya haraka haraka. Hakuna kitu hicho katika kanuni ya Mungu, hakuna mafanikio ya haraka. Lazima upite kwenye process, lazima upite katika hatua, lazima utengeneze, lazima, no way out, lazima upite pale. Haleluya, haleluya. Unasikia rafiki yangu, ukitaka ufanikiwe uwe injinia wa mitambo ya kuseti ya kupiga vyombo, lazima upitie kwenye process. Lazima utafute haki kwanza ya Mungu ili Mungu aweze kukufungulia fahamu za kujua jinsi ya kuseti vyombo, za kujifunza jinsi ya uinjinia mambo ya vyombo. Lazima upitie. Hakuna kuigiza. Ukiigiza ndio maana unakuta kidogo unamalizika tu, hata uinjinia wako tena uendelee. Ufiki mbali.
Haleluya. Na ndio maana hata ule utajiri wa wana wa uasi haufiki mbali. Haleluya. Lakini unapotafuta haki ya Mungu, unapotafuta vile vya rohoni kutoka kwa Mungu, utajiri wako hata utakapokuja duniani, hata kama utaondoka hapa duniani, baada ya kizazi chako kitabaki kina haki kama Ayubu alivyokuwa, si ndio eh? Lakini wewe mwenyewe ukienda mbinguni, utajiri wako bado unaendelea. Maana yake umepata vya duniani na mbinguni. Maana yake ulitafuta haki kwanza na mengine yakafuata. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusiwe na maisha ya shortcut. Hata kama unafanya kazi, iwe ni hotelini, ni mfanya biashara, lazima kwanza Mungu kwanza kuliko kitu chochote kile. Ni kanuni hii, ni kanuni. Ukiwasikia wachungaji, wafanyabiashara waliookoka, wachungaji waliofanikiwa duniani kote kote, hawa watu utagundua ndani yake walikuwa na haki mbele za Mungu. Haleluya. Walikuwa na nini? Na haki. Ukianzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kwa wale wote waliofanikiwa tuliowasoma, manabii, mitume, matajiri wote, Mwanzo mpaka Ufunuo, wale wote tunaowasoma waliofanikiwa, ukiwafuatilia walikuwa na haki kwanza mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Haki kwanza. Soma Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Tuko kwenye tatizo, tatizo ambalo limekuwa kubwa kwa watu wa leo. Hawaitafuti haki kwanza, wanakimbilia kutafuta mafanikio kabla hawajajiambatanisha na madhabahu ya Mungu. Wanatafuta kwanza vitu vya mwilini kabla hawajaweka roho yao kuwa sawa na Mungu. Wanatafuta kwanza vitu vya mwilini kabla hawajatengeneza mahusiano mazuri na nani? Na Mungu ambaye ndio baba yetu. Baba atatoa vipi bwana? Ni msengenyaji, ni mtukanaji, eh? Kauzinzi kibao. Halafu nasema ee Mungu nisaidie. Mungu angalia mateso ninayoyapitia. Utalalamika mpaka utakufa. Huji kupata. Mungu anasikia maombi ya mzinzi. Mungu anasikia maombi ya msengenyaji, mbea. Ana muda huo. Anasikia maombi ya mwenye haki. Na ndio maana akasema tafuteni kwanza haki yangu. Haki yangu ndio inayotoa permit. Permit ni kibali. Inatoa kibali mbele za Mungu. Unakuwa ni mtu ambaye sasa mbingu inakutambua kibali. Na kibali kikishapatikana kile, ndipo ambapo kibali kinamwambia Mungu, Mungu mbariki. Kibali kinaachilia baraka juu yako. Riko sikarika borati. Haleluya. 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 Soma Warumi 14 sura ya 17. Aliyewahi kufika.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Haleluya. Maana ufalme wa Mungu si katika kula wala kunywa. Ndio hayo sasa tunayotangulia kwenda kuyatafuta kwanza. Haleluya. Si mnaona jinsi kuna mtu ananielewa jamani? Hebu anayenielewa aninyoshe mkono. Ninaongea na mtu mmoja hivi anayenielewa. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Neno linasema hivi, ufalme wa Mungu si kwa kula wala nini na kunywa. Sisi tunakimbilia hivyo. Tunakimbilia soda za baridi, tunakimbilia ubwabwa, tunakimbilia nyama, pilau, biriani, mishikaki ile, sijui pweza. Tunaka pweza bwana, pweza bwana. Tunakimbilia hivyo kwanza. Ufalme wa Mungu hauko hivyo. Haleluya.
Tafuteni haki kwanza. Tafuta haki kwanza. Badilika. Kama ni mtu ambaye ulikuwa hulijui hii kanuni, badilika. Tutajifunza, nitawafundisha kanuni hii. Hizi ni ahadi za nani? Za Mungu kwetu. Ziko very open, lakini hatuzijui kwa sababu hatujishughulishi na kulisoma neno la Mungu. Hatujishughulishi na kusoma vitabu mbalimbali vya kutuongoza. Je, hizi ahadi za Mungu nitazipata vipi? Ametupa ahadi, kila kitu umuombacho Mungu kina mistari yake. Nenda peleka hoja mbele za Mungu ukiwa na neno la kusimamia. Usiende kulalamika. Neno la kusimamia. Brother, nenda mbele za Mungu kwa hiyo mahitaji yako ukiwa na neno la kusimamia. Haleluya. Mama, unanielewa? Usiende tu Mungu unajua, Mungu unajua, Mungu unajua yale yote, hakuna hata mstari ambao unakompea pale, unalalamika, unapoteza muda wako. Na ndio maana majibu yanachelewa au hujibiwi kabisa. Na usipojibiwa kabisa ndio pale unakuta vitu vinakufa kiroho. Ah, nishamwomba Mungu, Mungu gani ambaye asijibu? Halafu unatoka nje tu hapa. Si umetoka kwenye nyumba ya Mungu, umetoka tu hapa nje, unakutana na mwana wa uasi. Mzee ana BMW, ana kia VX, kihonda, kinini, ana duka kubwa, anasema bwana rafiki yangu vipi wewe? Anasema wewe chelewa tu. Chelewa tu, njoo. Vijana anafyatuka pia. Anaenda kwa mganga. Kule unapewa masharti. Umemwoa mke mzuri kama yule Waridi, alafu namwambia baada ya miaka 10 muue. Subutu. Shindwa shetani. We, shindwa kabisa. Jicho nyanya lile niliue lile. Subutu. We, mfupi wangu yule ni muue. Shindwa kabisa. Bora nichakae mwili wangu, lakini moyoni nifanye upya. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi, japokuwa tutachakaa mwili yetu, lakini roho zetu zitafanya upya. Zitafanya upya. Bora uchakae, utembee sura lako limechanika hapa. Bora uchakae, shati lako limechanika hapa, lakini moyoni, moyoni uko mpya mbele za Mungu. Anakuelewa vizuri. Piga makofi na vigelegele mbele za Mungu. Haleluya. Yes. Ndio. Usikimbilie maisha tu haya ya kirahisi rahisi, halafu upoteze uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyie vijana, sipendi maisha rahisi. Kwa sababu vijana sasa hivi ndio, yani vijana ndio sasa hivi. Hapana, hapana. Kama uko ndani ya kanisa, uko mbele za Mungu, tulia na Mungu. Kama na makanyakanya, angalia umekosea wapi. Mungu hataki makanyakanya, lazima uende hivi na Mungu akuhesabie haki. Mabinti, unataka mchumba, usimwangalie kwa pangi lake au kwa mavazi yake. No, piga magoti, kuwa mwenye haki mbele za Mungu. Atakutafutia mume aliye bora, atakutafutia mume ambaye atakutunza vizuri mpaka mtazeeka. Mama yule pale, yule pale. Mimi najifunza sana kwa yule mama yule. Mimi nimewafahamu muda mrefu sana. Haleluya. Haleluya. Mpaka kifo kiwa nini? Kiwatenganisha, lakini mnazeeka pamoja. Lakini nyie mwenyewe kwa kutamaniana, uone. Si mnatafuta kwanza mama chips nyie? Si mnatafuta wali kwanza? Si mnamtafuta yule yuko hivi? Si mnamtafuta? Katafute uone. Tunawapa miezi, hata miezi 6 haifiki. Kuna mmoja pale mpaka sasa hivi naambiwa, nilikuwa naambiwa na walidi wangu, baba, unasikia? Kuna kijana tumemfungisha ndoa ile mwezi wa, ulikuwa mwezi wa 10 ule. Tarehe 6 mwezi wa ngapi? Wa 10. Ile siku ya CS. Yeye kaka kijana kama nini? Amefunga ndoa. Safi kabisa. Hivi ninavyokuambia wiki iliyopita yule mwanamke amekusanya kila kitu kaondoka. Tamani wewe. Si unatamani? Si unatamani? Si mnaanza kutamani kwanza kabla ya kutafuta haki? Nendeni. Haleluya. Sikutishi. Una haki. Una maamuzi ya kuchagua uwe mwana wa uasi, uwe mwenye haki. Yourself.
Sikutishi. Sisi wahubiri tunahubiri, tunaondoka, tunafundisha, tunaondoka. Unabaki ni wewe, wapi unachagua kwenda, una maamuzi yako. Na ndio maana kuna mbingu, kuna jehanamu. Haleluya. Kwa hiyo tuitafute kwanza haki. Wewe uliomo humu ndani, ambaye umeacha nyumba yako, ambaye umeacha kazi zako, ambaye umeacha kila kitu, umekuja kujifunza neno la Mungu. Leo Mungu anakuambia tafuta haki yako. Haki ya Mungu. Usije bure humu, usiondoke bure humu ndani, usipoteze muda wako, wala usije kujionyesha kuwa ni leo nilikuwa Jumapili au nimetoa na sadaka. No. Njoo hapa uondoke na kitu kitakachokusaidia katika maisha yako. Haki ya Mungu kwanza, na hayo mengine yataendelea. Haleluya. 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 Hebu punga mikono. Nimekuwa mkali sana. Hata Yesu alikuwa mkali. Hata Yesu alikuwa mkali. Tena Yesu alikuwa mkali na maneno mazito. Mafarisayo walikuwa mpaka wanamshindwa. Wanammengenyenya meno. Ametandika neno kali mpaka wanatoka nje, wanaenda kusemezana. Nini jamani? Yesu huyo. Ni injili hiyo. Injili ni kama upanga. Lazima itakuwa kali kwako kama huna haki mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Haya. Tusome Warumi hiyo hiyo 10 mstari wa 10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Haleluya. Kwa maana, hebu rudia tena, kwa maana,
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
subiri kwanza hapo hapo. Kwa maana kwa moyo wake mtu huamini hata kupata nini? Huamini hata kupata haki. Unahitaji kuwa na imani katika kuitafuta haki ya Mungu. Maanake Mungu si haonekani, si ndio? Unapoenda kumwomba Mungu, naomba Mungu nibariki na mimi niwe katika watu, unamwomba Mungu unayemuona wewe? Lazima uwe na nini? Na imani juu ya kile unachokuamini, juu ya kwenda kutafuta haki. Imani imepungukiwa humu, imani imepungukiwa. Na ndio maana sasa nimekuwa kanisani, mbona sibadiliki? Jamani, mimi nahubiri mpaka saa 11. Haleluya. Mbona sibadiliki? Imani imekupungukiwa, unatoka nje. Imani, amini moyoni mwako. Amini kuwa nitaenda kupata haki mbele za Mungu na haya mengine yatakuja. Amini japokuwa simuoni. Lakini sisi jamani, sisi tunamuona Mungu jamani, tunamuona. Tunapotaja Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, jamani, tunaona majani haya. Kuna mtu ambaye aliyesababisha yaote isipokuwa ni Mungu? Tunaona jamani miti, tunaona bahari, tunaona samaki, tunaona ndege wanazaliana tu, hatujui chochote kile. Bado tunasema Mungu hayupo, bado tunasema hakuna imani. Utakuwa umepigwa pakubwa sana. Mungu yupo. Hii miti hii unaiona hii inapuputisha, inaweka kijani, inaweka matunda, inaweka mihogo. Kuna mihogo hapa chini. Ni nani anasababisha? Nani? Nani? Nani kama sio Mungu? Hebu mpigie makofi Mungu na vigelegele. Yes. Ni Mungu, si mwingine. Jamani, naingia kwenye uhubiri tena wakati nilikuwa nafundisha. Unajua kufundisha ni kule, unajua ni hivi. Ni hivi. Au sio eh? Ndio mafundisho. Sasa mimi nishafyatukia huko. Mnisamehe. Au mnaelewa? Ndio maana nakuwa mkali. Kumbe kuna kamzuka ka uhubiri. Haleluya. Unasema ile Warumi 10.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata
Haleluya. Kwa kinywa hukiri hata kupata nini? Wokovu. Haki, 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 haki. Leo nazungumzia haki yako mbele za Mungu. Leo nazungumzia hatima yako mbele za Mungu yenye haki ndani yake. Sizungumzii kitu kingine chochote kile. Ujue mateso unayoyapata ni kwa sababu wewe huna haki mbele za Mungu. Hello? Mnanielewa? Lakini yawezekana mapito unayoyapitia huna haki mbele za Mungu, lakini pia kuna mapito mengine unapitia una haki, lakini Mungu anataka kujitwalia utukufu. Mungu anataka kutengeneza njia yake. Mungu anataka kujitukuza. Haleluya. Hayo yapo. Mungu yeye hachunguziki. Hachunguziki. Pia inawezekana hata umaskini wako unasugua benchi mpaka sasa hivi mvi zinaanza kuingia ni kwa sababu labda sijui nani. Hapana, yawezekana. Kwani kipindi kile cha si maskini walikuwepo? Hii ni system ya Mungu mwenyewe. Kuna watu watakufa ni matajiri, wataenda motoni. Kuna watu watakufa ni matajiri na wako kirohoni, wataenda mbinguni. Kuna watu watakufa ni masikini, wataenda motoni. Kuna watu watakufa masikini lakini wako kiroho, wataenda mbinguni. Ni system ya Mungu mwenyewe. Kwa si kwamba utakapoomba ukaona hujapewa kwamba sina haki. No, inawezekana una haki, lakini Mungu kupitia wewe anataka kujitukuza, watu wengine wajifunze. Kwani Lazaro na yule maskini alikuwepo? Lazaro ndiye alikuwa maskini na yule tajiri. Tunajifunza habari za tajiri na nani? Na maskini. Kuna yule jamaa yule aliyemuuliza Yesu ile story, sijui mnaikumbuka ile. Anasema, Yesu, nifanye nini ili niweze kupata eh? Sasa alikuwa jamaa tajiri. Yesu akamwambia, unataka kunifuata mimi? Unataka upate uzima wa milele? Uza vyote ulivyo navyo kisha unifuate. Jamaa itafuta njia nyingine. Yaani Baharesa auze vyote alivyo navyo awape maskini, abaki mtupu, alafu ndio amfuate Yesu. Jamaa akasema hamjanishawishi. Sijui kama nafikiri waligawana njia wale. Yesu akaenda zake hivi na yeye jamaa akaenda zake hivi. Hawakuongozana tena. Unamtia maskini wakati alikuwa tajiri. Ni kanuni. Na neno la Mungu linasema ukitaka kuwa mkubwa lazima kwanza ujishushe, uwe kama mtoto mdogo. Lazima ujishushe. Lazima uanzie chini. Hakuna tajiri aliyeanzia juu, lazima uanzie chini. Ukisikiliza habari za kina Baharesa, matajiri wakubwa walianza vitu vidogo vidogo wakaenda juu. Wewe unataka uanzie juu? Ndio hayo ambayo mnaenda kwa waganga. Ufalme wa Mungu umetekwa na watu wenye nguvu. Haleluya. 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 Mama, unanielewa? Kuna mwalimu wangu mmoja anasema unanielewa? Haleluya. Waefeso 4 mstari wa 24.
Mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Haya. Tukavae utu upya ulioumbwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Tukavae utu upya. Leo ni siku ya kuvaa utu upya. Leo ni siku ya kubadilika. Leo ni siku ya kubadilishwa. Ukavae utu upya. Yawezekana ukulijua hili neno. Yawezekana ulikuwa unaenda tu kanisani ulijui kuwa kwamba lazima nitafute haki ya Mungu na hayo mengine nitazidishiwa, ulikuwa hujui kuwa kwamba ninapoenda mbele za Mungu kupeleka hoja zangu lazima niwe ni mtu mwenye haki ili niweze kupata kibali mbele za Mungu, lazima ni mtu mwenye haki. Leo ufanywe upya. Sema leo nifanywe upya. Leo nifanywe upya. Leo naitafuta haki ya Mungu.
Leo naitafuta haki ya Mungu.
Leo naitafuta haki ya Mungu. Sisikii.
Leo naitafuta haki ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Tufanywe upya. Tunaposikiliza neno la Mungu, wewe Mwenyewe yamkini unajijua mwenyewe moyoni mwako mambo unayoyapitia, lakini leo mada umesikia, ufanye upya. Umepewa nafasi ya kutengeneza, umepata nafasi ya kutoka kuzoelea wokovu. Haleluya! Unasikia binti yangu, umepewa nafasi hii. Wanyakyusa wanasema ni gold chance. Wanyakyusa hao, si ndio? Wanasema hivyo eh? Ila wanasemaje? Wageregere Waingereza ndio wanasema hivyo. Mimi sijasoma ndio maana nimesema Nyakyusa jamani. Haleluya. Mpigie makofi Mungu. Weka vigelegele vikubwa. Binti yangu hapa hapo kwenye Waefeso, soma Waefeso 6. 6 sura ya Waefeso sura ya 6 mstari wa 14.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni kwa kuvaa dirii ya haki kifuani.
Ishia kwanza hapo hapo. Basi simameni mkiwa mmejivika nini? Nini? Diria nini? Wapi? Haleluya. Kifua chako, hebu jiulize mwenyewe. Kifua chako kinadiria haki? Yaani sitaki uniambie, ila wewe jitathmini mwenyewe na maisha yako na Mungu ulikotoka na hapo ulipo na unapokwenda na unafanya nini. Je, ninadilia haki kifuani mwangu mwenyewe? Kama ukijishuhudia huna dilia haki, leo ni siku ya kutafuta dilia haki. Haleluya. Leo ni siku ya kutafuta dilia haki, maana umepewa nafasi tena ya kutafuta dilia haki kifuani mwako. Haleluya. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Kama umejitathmini ukaonekana moyoni mwako huna dilia haki kifuani mwako, kifuani mwako, leo ni siku ya kuweka dilia haki kifuani mwako. Hebu mpigie makofi vigelegele Yesu. Kumbe haki ndio kila kitu. Haki ndio kila kitu. Zunguka, nenda wapi, tafuta, nenda kwa Mwamposa, nenda wapi, kama huna haki ni bure. Haki ndio inawasumbua watu. Haki ndio tatizo katika jamii. Haki, haki, haki. Uhesabiwe haki mbele za Mungu ndio uchawi wako wewe. Hicho kilichozuia mafanikio yako ni wewe kutokuwa na haki mbele za Mungu. Hata Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa mtu ambaye hana haki. Roho anakaa kwa mtu ambaye ana haki. Ndipo Roho anapotengeneza makao, ndipo Roho anapoingiza elimu yake, ndipo Roho anapofundisha, ndipo Roho anaposhauri kwa mtu mwenye haki. B, hii ilikuwa A. Watu hawatafuti haki ya Mungu. B yake, watu hawafuati unyenyekevu mbele za Mungu. Watu hatuna unyenyekevu. Unyenyekevu ni sehemu mojawapo ya kuhesabiwa haki. Ndio maana nasema hivi, unapotaka kufanikiwa katika maisha yako, kuna vitu vinachagiza wewe uhesabiwe haki. Hivyo vitu ni vingi sana ndani ya Biblia. Unyenyekevu hapa inataja, unyenyekevu upo. Unajua unyenyekevu sio ule wa kusema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapigaga magoti, ndio? Sasa unyenyekevu. Au sio ule ambao kule kwingine wanasema haleluya, tumsifu Bwana, tukae pole pole. Sio unyenyekevu. Sio unyenyekevu. Unyenyekevu unaozungumziwa hapa, unyenyekevu wa kimungu, unyenyekevu wa kimungu sio huo unaojua wewe. Haleluya, haleluya, sio wewe unaojua wewe. Ayubu alikuwa mkamilifu, Mwelekevu na mnyenyekevu mbele za Mungu. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Alikuwa mkamilifu. Neno ukamilifu, alikuwa amekamilika katika masuala yote ya kimungu. Hakuna sehemu ambayo ulikuwa unaweza kumkamata. Angalia ule mstari wa 8 kwa Ayubu. Shetani anahojiana na Mungu. Anasema, Mungu anamuuliza Shetani, umemuona mtu wangu kule duniani? Hiyo story si mnaijua? Anasema nimemuona. Umemuona yule mtu wangu mimi? Mungu anajivunia Ayubu kwa sababu alimuona Ayubu ndani yake kuna haki. Ayubu alipata kibali mbele za Mungu. Shetani anasema nimemuona kweli, lakini si wewe umemzingira mbele na nyuma, kushoto na kulia, si umemzungushia utukufu wako, mimi siwezi nikamshika. Kumbe mtu mwenye haki, mtu mwenye haki, mtu mwenye haki anazungushiwa, anazungushiwa utukufu wa Mungu, anazungushiwa haki ya Mungu, haguswi na kitu chochote, haguswi na mapepo. Haleluya! Hebu mpigie Mungu mgelegele na makofi. Yes, mtu wa Mungu mwenye haki amezungushiwa, shetani anatambua hilo. Alimjibu Mungu, si ni wewe lakini Mungu umemzungushia Ayubu haki yako, mimi siwezi nikamgusa. Kwa nini wewe unaguswa na mapepo? Kwa nini unaguswa na mapepo? Kwa nini usiku unakuja kukabwa? Kwa nini unaomba kabisa usiku, Mungu naomba unisaidie usiku wachawi wasifike, lakini ukilala tu dakika moja tu, jamani inakuja hata jina la Yesu usemi. Why? Kwa nini? Ni kwa sababu yawezekana unaomba huna haki mbele za Mungu. Mungu hawezi kulinda mtu mwenye haki. Ni kweli, ni kweli, narudia tena, ni kweli. Mungu hawa wote ni viumbe vyake. Anawalinda kama nilivyotangulia mwanzo na kuwabariki katika ile neema ya watu wote. Lakini wale wasio haki, ndio maana kila siku wanapiga kelele, wanachezewa na mapepo. Hao ambao hawana haki, ndio maana kila siku wanapewa, wanasema majini haba, majini mahaba yanawaingilia. Hao ambao hawana haki ndio kila siku wanapiga kelele kuwa majini na mapepo yanasumbua. Kwa nini wewe uitwe mwana wa Mungu halafu usumbuliwe na mapepo na majini? Kwa nini wewe uitwe mwana wa Mungu utoe ushuhuda kuwa unaingiliwa na mapepo? Una mke wa kijini, una mke wa mke au mume wa kijini. Kwa nini? Jitafakari. Wapi wapi? Maana neno linatuambia mwenye haki Mungu humzingira neema yake ya ulinzi. Shetani alishindwa kumkamata Ayubu mpaka alipopata kibali kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini Mungu akampa kibali, akamwekea mipaka. Nenda kaguse hapa na hapa, lakini roho yake usiguse. Si ndivyo? Usiguse. Ayubu akapigwa majibu kwa ruhusa ya nani? Lakini shetani alimshindwa. Haleluya. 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 Unyenyekevu. Vile michongwezo alivyokuwa navyo Ayubu, unyenyekevu, uvumilivu, uaminifu, ustahimilivu, kumcha Bwana, kuchukia uasi, kuchukia uovu, ndio uliokuwa unamfanya Ayubu apate faida ya kulindwa na Mungu. Haleluya. Watu hawatafuti unyenyekevu mbele za Mungu. Mathayo sura ya 18 mstari wa 4.
Basi yeyote atakaye ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Haleluya. Haleluya. Basi yoyote, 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 sio mimi peke yangu, na wewe, yoyote, yoyote. Hakuna mtu special, ni yoyote. Biblia haijaweka mpaka hapa. Basi Yoyote, wa kike, wa kiume, mbaba, mama, wazee, vijana, watoto, vichanga, yoyote ajinyenyekeshaye amefanyaje? Kama mtoto anafanyaje?
Ndiye aliye mkuu katika ufalme.
Ndiye aliye mkuu katika ufalme wa Mungu. Mbona unaota mapembe rafiki yangu? Sisi tuna viburi, wanadamu automatically tumeumbwa na viburi. Hata ukinunua nguo mpya tu, nguo mpya tu yani inakufanya tu yani mtu anatembea ni kasuti kana kuchanganya. Unashindwa kujishusha. Kasuti. Umempata mke unabadilisha na mwendo yani. Yaani kiburi, kiburi. Umepata pesa hata kuongea na jamaa yangu tena unakata sasa, sio size yangu kuongea. Naongea na watu. Kiburi. Hapo natafuta ufalme wa Mungu. Umefanikiwa kanisani, unataka kuiteka kanisa. Wewe ndio uonekane kuwa ndio mwenyewe. Unapeleka sadaka hata watu waione wajue kama wewe ndio dodo. Sikiliza, kuna yule mama alitoa senti, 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 lakini alionekana ndiye aliyetoa kuliko wote. Wewe ni nani bwana wewe? Wewe ni nani? Nyenyekea, jishushe, tafuta ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine utafanya nini? Utazidishiwa. Neno la Mungu linasema ambaye anajifanya kunyenyekea ndiyo huyo atakuwa mkuu mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa nini wewe unakata mapembe? Sema Yesu, leo nikate mapembe yangu haya. Kata mapembe yangu ya kiburi haya. Kata mapembe yangu ya kutokunyenyekea. Yesu nisaidie. Hiyo ndio siri ya kufanikiwa hiyo. Kujishusha, kunyenyekea. Soma Petro wa kwanza mstari wa 5. Petro wa kwanza mstari wa 5, sura ya 5 pia. Mstari wa 5.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5.
Kwani hakuna maiki nyingine yule dada wanapeleka kule? Msaidie ili unasikia vizuri.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 nasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee.
Vivyo hivyo nyinyi vijana watiini wazee.
Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu,
Naam, nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu. Nyinyi nyote jifungeni unyenyekevu. Si mama mchungaji peke yake, si wachungaji peke yake, si wazee wa kanisa peke yao, na nyinyi jifungeni, si washirika na watoto wetu tujifunge nini? Unyenyekevu. Ehe.
mpate kuhudumiana,
Tupate kuhudumiana
kwa sababu Mungu
kwa sababu Mungu
huwapinga wenye kiburi, bali huwapa
huwapinga wenye kiburi, bali huwapa
wanyenyekevu neema.
Haleluya. Hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele. Maanake hata msomaji mwenyewe alipofika, kumbe wanyenyekevu wanapewa neema. Amesita kwanza kidogo. Sijui na umejihisi kama wewe si mnyenyekevu, lakini mimi nakuamini si kanisa hili. Kanisa hili nyote ni wanyenyekevu, nimewaona. Kanisa hili huko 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 hakuna wanyenyekevu, lakini humu mna wanyenyekevu, nimeona. Haleluya. Kumbe unyenyekevu unatoa neema. Unyenyekevu unatoa neema. Kunyenyekea ni pamoja na kujishughulisha mambo ya Mungu. Wahi hapa kanisani, fagia, nenda chooni, weka vitu sawa, weka mambo sawa. Ni unyenyekevu mbele za Mungu. Umeacha yaliyo ya kwako, umekuja kufanya mambo ya Mungu. Ni unyenyekevu. Unyenyekevu si kumpigia mume wako magoti wala kumsalimia mtu kwa magoti.
Wewe si unyenyekevu, wewe ni utashi tu na tamaduni. Haleluya. Haleluya. Unasikia mama, unapompigia magoti mioga hii, lakini moyoni inawezekana hauna lolote, unasema hii. Moyoni unakuta mama, unasema kumbe moyoni. Sio unyenyekevu. Unyenyekevu ni kutenda yale yaliyo mema mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Wakolosai 3 sura ya 3 mstari wa 12. Msomaji amekuwa ni mmoja tu. Wakolosai. Haleluya. Ehe. 12.
Basi
Basi
kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
watakatifu wapendwao,
watakatifu wapendwao,
jivikeni moyo wa rehema,
jivikeni moyo wa rehema, utu wema,
utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu.
unyenyekevu, upole, uvumilivu. Haleluya. Kwa kuwa mmeitwa wana wa Mungu, jivikeni hivi. Hivi ndio vitu vinavyochagiza kupata haki mbele za Mungu. Ukiisha maisha ya namna hiyo, huna budi ya kutoka kusikilizwa na Mungu. Halo wangu, wewe umelala wewe. Sisi huwa tunamshana sisi wakati wa neno la Mungu. Alafu kesho uende ukaombe kitu kwa Mungu wakati ulisikia neno la Mungu, atakujibu tu na usingizi wako. Mithali anasema apendaye kulala anafanya nini? Apendaye usingizi anafanya nini? Mithali anakuwa nini? Hakuna kitu ambacho Biblia imeacha. Endelea kulala, utapata tu. Si tunaenda kwa mistari bwana. Nisamehe lakini kama nimekukwaza nisamehe. Injili ni injili. Hatuna injili ya kutiana moyo. Hakuna injili ya kutiana nini? Moyo. Wewe lala tu, Mungu atapitisha. Wewe lala, wewe relax, just relax tu. Hakuna shida. Lala. Hakuna injili ya namna hiyo.